Rais mteule wa Liberia George Weah leo Ijumaa Januari 5, 2018 ameripotiwa kumtumia mualiko kocha wa klabu ya Arsenal ya England Arsene Wenger ili ahudhurie shughuli ya uapishaji wake. George Weah ambaye ataapishwa hivi karibuni kuwa rais mpya wa Liberia amewahi kufundishwa na kocha Arsene Wenger miaka kadhaa nyuma. Kocha Arsene Wenger amethibitisha kuwa amepokea mualiko kutoka kwa George Weah ambaye ataapishwa mapema mwezi huu, lakini bado hajawa na uhakika kama ataweza kuhudhuria shughuli za uapishaji wake. Wenger amenukuliwa akisema hivi: "Nimealikwa na George Weah kuhudhuria siku yake ya uapishwaji kuwa rais wa Liberia. Naamini nitakuwa busy, sidhani kama nitaweza kuhudhuria. Lakini kama nitakuwa nimefungiwa kama alivyopendekeza refari, nitakuwa na nafasi ya kwenda." Hayo ni maneno ya Arsene Wenger akithibitisha mwaliko kutoka kwa George Weah. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Wenger aliwahi kumfundisha George Weah katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 1992, wakati ambao Wenger alikuwa kocha wa AS Monaco ya Ufaransa, lakini George Weah alikuwa akitumikia timu hiyo. George Weah hadi anastaafu soka ndio mchezaji pekee kutokea bara la Afrika aliyewahi kushinda tuzo mchezaji bora wa dunia maarufu kama Ballon d'Or mwaka 1995. Lakini hadi leo bara la Afrika halijawahi kutoa mchezaji bora wa dunia. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat. Tunatumia jina moja tu la Millard Ayo na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwelondo.